Shoga yangu. Vipi? Shoga yangu, huyu mganga mzuri, una uhakika naye? Nisitupe hela, mimi nishatupa hela, nimechoka unajua shoga yangu. Uhakika. Mimi nataka yule bwana atulie. Nataka atulie kabisa. Mimi nataka watu wanifanyie kazi za uhakika. Nitumie hiyo namba. Umesema anaitwa nani huyo mganga? Eh. Sawa, sehemu gani? Mabodaboda nikiwauliza kwa mganga nani? Nafika. Basi sawa, usikawie basi na yeye kunitumia. Naenda. Ah, silala siweki uzito shoga yangu. Ah, sawa umenizoea mzito lakini siweki uzito. Ushaniambia mganga mzuri, mganga mzuri, mimi nitatoka hapa sasa hivi. Navaa ndala tu hapa. Natoka. Sawa. Haya. Basi nitakupigia. Nikifika nitakupigia. Eh. Nitamwambia umenipa wewe. Ndio. Wewe acha tu, nimehangaika sana. Naomba Mungu tu kazi ziende kwa huyo mganga kwa kweli, hapana. Silali shoga yangu. Sawa shoga yangu, nashukuru sana, nashukuru sana. Kama kweli huyu mganga mzuri atanisaidia ninavyotaka. Zawadi inakuhusu. Sawa sawa. Haya basi shoga yangu. Navaa ndala tu hapa, sina cha kujiandaa wala bwana, mimi sijilembi bwana. Sijilembi. Sawa sasa hivi shoga yangu. Haya. Haya.
Achalile munu kachola. Oh. Achalile munu kachola. Achalile munu kachola. Achalile munu kachola. Oh. Karibu mwanadamu. Karibu mwanadamu.
Asante.
Karibu mwanadamu. Ongea matatizo yako hapa mwanadamu. Usiogope mwanadamu.
Kwa sauti.
Ongea taratibu mwanadamu. Ongea matatizo yako yote mwanadamu. Usiogope mwanadamu. Usiogope mwanadamu. Oh. Oh. Achalile munu kachola. Achalile munu kachola. Achalile munu kachola.
Tayari.
Oh. Puliza, puliza mwanadamu. Puliza mwanadamu. Puliza mara tatu mwanadamu. Oh. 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 Achalile munu kachola. Mwanadamu, karibu mwanadamu.
Mganga, mimi nimekuja na matatizo mawili kama sio matatu.
La kwanza kabisa, mwili wangu siuelewi kabisa.
Nauona mwanadamu.
Kwanza usiku silali, usingizi wangu ni wa tabu. Naweza kuingia kitandani saa 2 usiku nikaja kulala saa 9 usiku. Usiku silali kabisa, mwili wangu yani mchovu muda wote, kama nimefanya kazi ngumu, napata tabu kweli.
Ndiyo mwanadamu.
Naomba unisaidie kwa hilo, napata tabu, sipati usingizi.
Sawa mwanadamu.
Hilo la kwanza.
Ndiyo mwanadamu.
Lingine mganga, mume wangu nataka nimuweke hapa atulie, nataka asiseme, asifurukute, nataka ninachokisema mimi ndo nimesema, sitaki aongee chochote.
Sawa mwanadamu.
Na hata kama akipita huko barabarani akimuona mwanamke hata amkimbie, hata akifanikiwa kwenda kulala naye basi.
Mna muda gani na mume wako mwanadamu?
Tuna miaka 5.
Miaka 5 mwanadamu. Ulikuwa wapi siku zote mwanadamu? Miaka 5 umeingia kwenye ndoa bila kuja kilingeni mwanadamu. Umekosea sana mwanadamu.
Sasa itakuwaje mganga?
Ilipaswa uwahi mwanadamu. Sawa, nitakupa dawa.
Nisaidie, nisaidie,
Nitakupa dawa mwanadamu. Nitakupa dawa mwanadamu.
nisaidie. Sitaki aseme chochote, sitaki aseme chochote.
Sawa mwanadamu.
Asifurukute.
Hatufurukuta mwanadamu.
Hata akimchukua mwanamke akienda huko asifanye chochote, lakini akija kwangu ndio jambo liwe, akienda huko jambo lisiwe kabisa yani.
Sasa mwanadamu, nuia hapo unapotaka awe mume wako. Utakavyonuia ndivyo itakavyokuwa mwanadamu. Nuia kwa sauti kubwa mwanadamu.
Nataka anipende mume wangu, asiseme chochote anapoona sura yangu, asifurukute.
Ndiyo mwanadamu.
Ninachomwagiza mimi afatishe. Hata nikitaka kumwambia afue, afue, asinigomee. Anipe hela kwa wakati. Hata nikitaka hela nyingi atafute popote aniletee. Yaani akae ndani kama msukule.
Sasa hapo ndo ulipokosea. Kwa sababu gani unajua? Haya, kwa mfano unaponiambia mimi hapa nikupe hela nyingi. Kazi yangu mimi si unaijua? Mganga, mimi hapa nafanya kazi tu za mtaani mtaani, sawa, mara udalali mara nini. Sasa wewe nikupe hela nyingi, mimi hela nyingi naitoa wapi? Ulipo subiri, subiri, mimi sikufanya chochote. Uliposema kwamba mimi hapa nikupende, hapo ilikuwa safi. Mimi mbona nimekusikiza muda mrefu kwamba sawa, nikupende, mimi mwenyewe nakupenda. Kwa hiyo ukiniloga hapa nikupende zaidi, ingekuwa safi. Sasa wananiambia masuala ya hela, haya mimi hela nyingi nazitoa wapi? Eh? Haya, unasemaje nifanye chochote nikupe hela? Kwa hiyo unataka kuniambia hata nikaibe? Unajua mbona mara kwanza mimi nimekuacha uliposema nikupende, lakini masuala eti mganga kweli mtu mimi kipato changu kidogo afu unaniambia mimi nikupe hela nyingi. Haya, mimi nazitoa wapi hela? Mimi nazitoa wapi hela? Alafu masuala ya kuniambia eti nifanye chochote kwamba hadi chupi zako nifue, si ndio? Eh? Mbona nakufulia kawaida, lakini sasa wewe inaonekana unataka kunitawala zaidi, yani kwamba wewe usifue. Sasa hapo umekosea. Kwa mfano ukija kwa mganga ukinuia vitu vizuri, hata Mungu mwenyewe anavibless haraka. Lakini sasa ukitaka kunikandamiza mimi, sasa mimi naishi vipi? Hata nyie majini yani nyimbo mnaangalia na kuna muda mwingine muwe mnamuonea huruma mtu. Kwa sababu mimi sina mchongo wa maana. Ah, tutaonana nyumbani, wewe nikimbie. Umeona bwana? Sasa umeona? Kwa muda mwingine anatakiwa mtuonee huruma sisi. Sawa. Sasa wewe pale mimi natakiwa tufanye kitu kimoja sasa mganga, au sio? Hivi yule pale kumloga ili awe kama taira shilingi ngapi?
Nuia huu mwanadamu.
Umeona bwana? Mimi hapa nataka huyu mwanamke. Sawa, tena kwanza ikiwezekana aondoke nyumbani yeye mwenyewe. Sababu bora akisema ananipenda kweli. Kwa hiyo inamaanisha anipendi. Kwa hiyo nataka nikifika nyumbani amefunga begi lake kaondoka. Nikifika nyumbani yani aondoke na kila kitu chake, aniachie vitu vyangu tu na akimbie kama mweu, na akifika huko kwao asinikumbuke tena, kwa sababu anitakii mema. Bora angeniombea mazuri.
Kuliko mimi nampenda, lakini yeye bado anataka kunikandamiza ili nionekane mimi sasa nikaibe ili nimuongee hela. Sasa naomba mnisaidie. Huyu mwanamke huko anapokimbia basi ndo akimbie hadi kwao. Akimbie asiangalie nyuma, huko huko aende. Nimemaliza. Kwa hiyo hapo tayari nikifika kule na kushaondoka.
Mwanadamu, mwanadamu. Subiri siku 3 mwanadamu.
Sasa siku tatu vipi wakati mtu ameshafanya leo dawa?
Dawa ziendi hivyo mwanadamu.
Sasa yule pale ni adui kwa sababu nikimwacha hadi kesho lazima aniwekee sumu mimi. Kwa hiyo mimi nataka sasa hivi hapa nikifika kule aondoke.
Usiwe na haraka mwanadamu.
Basi mimi nikatumie nguvu zangu haraka.
Subiri siku 3 mwanadamu.
Ngoja nikatumie nguvu zangu mwenyewe na panga langu hili.